Una maneno wewe. Aya, panda kitandani kipenzi changu.
Kitu alichokifanya Mdoli ni kitu kikubwa sana, na hii inaonyesha wazi kwamba ana moyo mzuri sana, na endapo kama wanawake wote wangekuwa na moyo kama huu, basi kusingekuwa na mapigano au ugomvi kwenye ndoa mbalimbali, kwa sababu unakuta baba na watoto ambao wamezaa na wanawake wengine, lakini mama bado ni msumbufu sana. Lakini kwa Mdoli anasema kwamba ukishapenda ua basi lazima uweze kupenda na boga lake. Lakini tatizo kubwa ni kwamba hafahamu nia dhahiri ya huyu ambaye ni Mama Joani, hajui kabisa nia yake, ambapo mimi nitakufahamisha nia yake ambaye ni ya tofauti kabisa, kwa sababu kuna vitu vya kujiuliza kwamba kama aliweza kumpa ujauzito miaka 3 iliyopita na kipindi cha ujauzito ilikuwaje kuwaje, hakumpigia wala kumwambia, hakumtafuta, inakuwaje kuwaje? Na kwa nini hakumtafuta kumwambia mapema? Kwa nini kaja kumwambia baada ya miaka 3? Kwa nini hadi ameajiliwa akawa dokta, ameajiliwa sana, amekaa muda mrefu hapo mtaani, hakuwahi hata siku moja kumwambia kwamba Baba Karobo kwamba Joani ni mtoto wako? Lakini kwa sasa maisha ya Baba Karobo yamekuwa mazuri, ameanza kuishi kwenye nyumba kubwa, basi hapo hapo inaonekana kwamba sasa anataka aweze kuishi naye. Kwa hivyo hapo kuna siri nzito sana ambayo nitakwambia mbeleni. Kitu cha msingi ni kukaribisha na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi nikuombe ubonyeze neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, naomba uhakikishe kwamba unabonyeza neno subscribe. Na kuomba please, kama umeshakwisha kuitazama video hii au kama ni miongoni mwa watu ambao ni mara yako kwanza kufika hapa au umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika upande wa kulia hapo, maneno yaliyoandikwa kwa rangi nyeusi yameandikwa subscribe. Naomba uweze kuyabonyeza maneno hayo, hiyo itakuwa ni ishara nzuri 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 sana, ikiwa ni pamoja na kusapoti juu ya kile kinachofanyika, hasa ikiwa ni pongezi kwa Mdoli juu ya kile kukubaliana na yote. Sasa je, watu wana hamu ya kuweza kufahamu kwamba majibu yataleta vipi? Majibu yanakwenda kuleta vipimo kama kawaida, na vitaonyesha wazi Baba Karobo ni mtoto wake. Japo hapo sasa kazi itakayokuwepo ni kwamba sasa je, anachokitaka Mama Joani ni nini? Kwamba waendelee kuishi pamoja au anataka tu amwache Joani hapo aendelee kuishi? Hiyo ndio kitu ambayo huenda italeta shida kubwa sana. Kabla tujaendelea, ni ukaribishe. Tumeweza kutazama mambo mengi kwelikweli, na hii ni Bongo Movie Network. Tumeweza kuona juu ya Madevu akimuita, tumeweza kumuona Madevu akimuita Mama Karobo aweze kwenda pale nyumbani. Hatujui nia yake ipi, lakini nia yake ni hii hapa, na huu ndio ukweli, kwa sababu tayari movie imeshaigizwa, ni kwamba Mwamba anataka aweze kulala na yeye tena. Wanakwenda kulala na yeye tena kitandani pamoja, ndio lengo lake. Kwa hivyo ndio hivyo, anataka tu aweze kupasha kiporo. Sasa huku akiwa na nia nyingine kabisa, lengo lake ikiwa aweze kumpata Mdoli. Lengo la Mwamba ambaye ni Captain Madevu, anataka aweze kumpata Mdoli, anataka kupitia huyu aweze kumpata Mdoli, na anataka aweze kuchora plani waweze kufanya mpango wote kwa pamoja, kwamba Baba Karobo arudi kwa Mama Karobo, halafu huyu Captain Madevu aweze kumpata Mdoli. Huo ndio mpango ambao lengo lake anataka aweze kulichora, na kubwa zaidi atamwambia kwamba watakwenda kutumia mganga, kitu ambacho Mama Karobo kitamfanya aweze kukubali. Lakini kumbuka Mama Karobo ameshakwisha kuungana na Kisuzio kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha wanapambana kuweza kuhakikisha moja kwa moja kila mtu anampata mwenzake. Lakini kwa sasa ni ngumu sana kuweza kushirikiana na Kisuzio, kwa sababu Kisuzio anamtaka Baba Karobo, lakini pia huyu ambaye ni Mama Karobo naye anamtaka Mama Karobo. Kwa hivyo ni tayari ni bora aweze kuungana na Captain Madevu, kwa sababu Captain Madevu anamtaka yule Mdoli, na Mdoli ndio mtu ambaye yupo naye kwa sasa Baba Karobo. Shida nyingine imeibuka hapa, kuna kizuizi kingine. Kizuizi hicho ni kutoka kwa huyu binti ambaye ni Mama Joani. Mama Joani pia ametokea kumpenda Baba Karobo na anahitaji waweze kuishi pamoja, kumlea mtoto. Yupo tayari kuwaweze kumlea Joani pamoja. Je, itakuwaje? Kwa hiyo kwa upande wako ni maoni gani ambayo unaweza kutoa hapo chini, ushauri kuhusiana na hili linalomwandama Baba Karobo? Je, afanyeje?
Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comments, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuibali sana tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukiachana mambo hayo, tumeweza kuona mengine kabisa ambayo yameweza kujitokeza hasa katika upande wa swala zima la Karo pamoja na huyu ambaye ni Mr. Lasa. Kwa namna ambavyo Mr. Lasa kwa sasa kaamua kumpa moyo Karo ni kwamba huenda mambo yakawa tofauti. Hapa namaanisha kwamba matumaini ya Lemi na jinsi ambavyo alivyokuwa akiwaza kwamba aidha anaweza kumpata tena Mr. Lasa, huenda ikawa ni ngumu kabisa na asipate hiyo nafasi kutokana na namna ambavyo tayari Mr. Lasa amejichomeka kwenye penzi, kwenye ubavu wa Karo. Hapa inaweza ikawa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kufanikisha, au hapa anamaanisha kwamba Lemi ikawa ni ngumu kwa upande wake kuweza kurudiana tena na Mr. Lasa, kitu ambacho kinaweza kikawa ni kigumu sana, labda itokea kutokea, lakini Karo hatakubali kabisa, japo kuna viashiria vitatokea, atakuwa anakuja na nini, lakini mambo yatakuwa hivyo. Lakini ukweli ni kwamba mama yake na Lemi anafahamu ukweli wote, anaelewa kabisa kwamba Mr. Lasa analala na yupo na mwanamke, kuna mwanamke ambaye yupo naye, anajua kabisa ukweli. Lakini sasa issue inayokuja ni kwamba Lemi hajafahamu, na atakapofahamu atakuwa hana nafasi tena, kwa sababu kamsababishia mambo mengi sana. Tukija katika issue nyingine, ni issue ambayo iliweza kutokea. Issue hiyo ilikuwa ni issue ya patronize. Kidogo ilitaka kufurahisha kidogo kwa kitu alichotaka kukifanya hapa. Sijui ingekuwaje kama angeweza kumtongoza Lemi. Tukichana Lemi hapo kwa Nasra ingekuwa ni kazi kubwa sana, na sijui kama ingekuwaje, lakini wenzake walimsanua na kumwambia kwamba yule ni mchumba, yule ni mchumba wa mwamba Mr. Fashion ambaye anatarajia kuweza kumuoa. Ukitazama umbo la Nasra ni dogo sana, ni kabinti tu ambako huwezi jua kama ameshajifungua na nini, lakini ukimwangalia ndio hivyo, lakini ndio hivyo bado anavutia. Sasa na imani kubwa unafurahia na unaenjoy vitu vingi sana, na unatamani episode mpya ziweze kupostiwa mapema kabisa. Nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unakubaliana na tamthilia hii, ikiwa ni moja kati ya support kubwa sana. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine tu. Tupate mapumziko mafupi, alafu pia basi episode mpya zinakwenda kutolewa nyingi nyingi zaidi. Asante sana kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Ni sawa, vipimo vya DNA vinathibitisha kwamba Joani ni mtoto wa Baba Karobo, lakini shida kubwa ambayo Mdoli haifahamu ni kwamba je, baada ya hapa kuwa imethibitishwa kwamba kweli huu ni mtoto wa Baba Karobo, je, vipi kuhusu Mama Joani? Ataendelea kuishi na Baba Karobo au itakuwaje? Ni kipi ambapo kipo nyuma ya pazia?
Na kwa nini Mama Joani anahakikisha kwamba kwa sasa ndio kweli uweze kufanikiwa? Kama mtoto ameweza kuzaliwa na kamaliza au kutimiza umri alionao Joani ambaye ni zaidi ya takriban miaka kama 3 kama alivyoeleza, ni wazi kwamba hata kipindi cha ujauzito ni lazima angemwambia Baba Joani au angemwambia huyu ambaye ni Baba Karobo kwamba huu ni ujauzito wako. Kwa nini amekuja kumwambia hivi sasa? Kuna kipi kipo nyuma ya pazia? Hivyo ni vitu ambavyo inabidi huyu ambaye ni mdoli aweze kuvifahamu na kubi aware kabisa na kuvijua kabisa kwamba hapa kuna mchezo ambao upo. Kitu cha msingi ni kwamba nitakufahamisha yote hayo. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi naomba uweze kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama umefurahia juu ya kile ambacho kimeweza kutokea, hasa mtu kama Kisuzio kutofahamu juu ya Baba Karobo alipo, lakini mambo kuwa tofauti kabisa, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Na nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha hii ni sehemu pekee ambao unafahamu kabisa moja kwa moja Bongo Movie Network inakujuza juu ya yale matukio ambayo yanakwenda kutokea, hasa tukiangazia ni lipi na kipi ambacho kinakwenda kutokea, lakini tukizungumzia kuhusiana na yale yaliyojiri hasa katika upande wa vipande mbalimbali. Lakini pia kitu cha kwanza ambacho huwa tunaanza nacho ni kujaribu kupitia matukio kadhaa yaliyojitokeza katika hatua iliyopita, alafu kisha mwisho na kufahamisha yapi yaliyojiri. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja juu ya tukio zima la Baba Joani, ukizungumzia story iliyojitokeza, ni kweli huenda Baba Joani amesikiliza ile story na huenda ni ya kweli kabisa, lakini lazima amejiuliza maswali kwamba je, kwa hii story yako ulionipa unahisi naweza nikakubali kirahisi rahisi? Kwa nini nikasema hivi? Kwanza kabisa, kipindi cha ujauzito alikuwa wapi? Na tukiachana na hayo yote kwa yote, mtoto akakua hadi kaanza shule, tuseme ni miaka 3 imepita, maana yake mtoto huyu ana miaka 3 ya ujauzito, labda tuashumu ana miaka 2. Hivyo moja kwa moja hapo lazima taarifa zingekuwepo tu, lazima angeweza kutafutwa kwa udi na uvumba, hasa ukizingatia kwamba ni majirani, wameishi kuwa majirani muda mrefu, hasa ukizingatia hapo ni kwa dada yake na Mama Joan. Lakini pia kipindi huyu dada yupo chuo, kuna story ambayo haipo sawa hapo, kwa sababu ukizingatia ni kwamba tunaambiwa kwamba huyu ni sawa, lakini pia tuachane na yote, Baba Karobo ameweza kujaji na kusema kwamba kwa stori ilivyo hawezi akakubali kirahisi rahisi na hawezi akampokea Joani, japokuwa Mdoli kasisitiza na kusema kwamba aweze kumpa haki yake. Je, unafahamu ni kipi ambacho plani za huyu ambaye ni Mama Joani? Ni plani zipi? Kumbuka Mama Joani ni kwamba ni mfanyakazi, ni daktari, lakini hatujui kwa nini. Je, amevutiwa na Baba Karobo? Baba Karobo ana nyota gani? Kwa sababu watu wengi wanavutiwa na yeye, wadada wengi kweli kweli. Kisuziwa anamtaka, Mdoli anamtaka, lakini pia kwa sasa hivi Mama Karobo anahitaji aweze kurudiana naye. Kwa hivyo hapa ni vita kubwa sana ambayo ipo. Swala kubwa ni kwamba tuna hamu sana kuweza kujua vipimo vitathibitishaje kwamba je, ni kweli huyu ni mtoto wa Baba Karobo? Ni kweli? Tuachane na hayo, takufahamisha. Lakini tukio zima lingine ambalo liweza kujitokeza hasa katika upande wa pili ni swala zima la huyu ambaye ni Karo pamoja na Mr. Lahasa. Ukijaribu kutazama jinsi ilivyo ni kwamba Karo hana imani sana kutokana na jinsi kinachoendelea. Anaamini kwamba one day Lemi anaweza akarudi hapo, lakini ukizingatia ni kwamba Lemi bado anamwaza sana Lahasa, hapo kuna kazi kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba huyu ambaye ni Lahasa alikuwa anampenda na ni kweli anampenda, au kwa moyo wote kabisa anampenda kabisa huyu ambaye ni Lemi, anampenda zaidi hata anavyompenda Karo. Na hii inaweza kujirudia hasa katika matukio ambayo aliweza kujitokeza, ikafika stage hadi akakubali yupo tayari kumpiga chupa yule ambaye ni kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Mr. Kizito. Hayupo tayari atakuwa kwa ajili tu ya hili swala. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia hapo, lazima moja kwa moja na direct tutambua kwamba huyu ambaye ni Mr. Kizito anampenda sana zaidi zaidi. Ndio maana hata kwa upande wa Mr. Lemi analinga kinoma noma. Kwa hivyo utaona hapo kuna shida gani. Sasa je, ni kipi ambacho kinajiri? Ni kwamba Lemi atajaribu kufanya kila mpango, lakini Mr. Rasa atakuwa hana namna.
Itabidi tu kuna vitu vitamvunja sana Kalo, lakini bado mambo ni mazito makubwa sana ambayo huenda ukiyapata utapata mafunzo makubwa sana. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata updates kamili na kuweza kujifunza vitu vingi sana. Tukiachana hayo, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo wale vijana ambao damu zao ni mbichi kabisa, vijana ambao tuseme umri ule wa kupenda, tumeweza kuona kidogo alivutiwa sana na alitaka kuvutiwa na yule binti ambaye anafahamika kama Nasra. Nasra akapita. Kiukweli kwa hisia, Nasra ni binti fulani tu ambaye ni ana umbo dogo na huwezi kujua kwamba ni mtu mzima sana, aidha kwamba ameshajifungua, huwezi kujua sana. Kwa hivyo ukija kutazama ni kwamba unaweza jua tu ni binti fulani tu. Kwa hivyo kitu kama hicho kimemfanya kidogo kijana ambaye patronize avutiwe sana na kutaka kwenda kumtongoza, kitu ambacho ingeleta maswali mengi sana na ingekuwa ni kazi kubwa sana, lakini hatujui, lakini ndio hivyo. Hasa kama mwanaume lazima uweze kufanya vitu kama hivyo. Lakini tukio kubwa kabisa na ambalo sasa hapa nipo nafasi pekee ambayo nitakufahamisha vitu vingi ni kwa upande wa swala zima katika sini ya mwisho ambao tumeweza kujionea Baba Juani akilala na huyu ambaye ni Mdoli. Kabla hatuja kujuza vitu vingi, ni kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuvifahamu kwamba kwa sasa Baba Juani anawindwa na wanawake wengi sana. Anahitajika na Makarobo kwa udi na uvumba, anahitajika pia na huyu ambaye ni Kisuzio, lakini pia anahitajika na nani? Na huyu ambaye ni Mama Juani. Na hii ni mpya kabisa kodi nakupatia. Tukianzia hapa, kwanza kabisa Mdoli anaishi na Baba Karobo kwa sababu tu ya namna ambavyo alimsaidia sana. Ameona ni kama ameinvest upendo, kwa hivyo anaona tu aishi naye kwa sababu tu ameinvest upendo. Na kitu ambacho kimefanya aweze kumsaidia ni kutokana na huruma na jinsi ambavyo alikuwa akifanyiwa na yule mwanamke wake, ikambidi tu aweze kuona hamna namna, kwa sababu Baba Karobo tangu alivyokuwa akiumwa na nini na jinsi ambavyo huyu Mdoli amepambana, ama hakika anaona tu ni vyema aweze kumpa upendo kwa kila namna, kwa kila hali. Lakini shida ni kwamba mambo ni mengi sana, hasa ukizingatia Baba Karobo ana watoto kama vile Karobo ambao bado wanawapa shida, wanampa shida hasa kwa upande wa Makarobo kuja kudai kwamba huyu ni mume wake kwa sababu wamewahi kuzaa naye watoto, kitu ambacho kinampa changamoto Mdoli. Lakini pia kwa sasa limeibuka jambo jipya kabisa ambalo ni la Juani. Kama nilivyokujuza ni kwamba tukiachana yote ni kwamba huyu anaitwa Baba Juani. Ukisoma katika channel ya YouTube inaitwa Baba Juani. Huyu ndio Juani kabisa ambaye ni mtoto wake wa huyu Baba Karobo ambaye ni mtoto wake kabisa in real life. Lakini tunapokuja kwenye movie ni kwamba kama ulivyoona. Sasa hapa kuna kitu ambacho kinakwenda kupikwa ambacho ni cha tofauti kabisa, hasa kwa upande wa huyu ambaye ni Mama Juani. Kumbuka kabisa ukijaribu kutazama jinsi story ilivyosimuliwa, kuna kitu ambacho kipo pale, na kama utashtuka ni kwamba Baba Karobo alishtuka na kusema kwamba kwa maelezo yako hayo ni ngumu, lakini ni kweli kwamba aliwekewa kinywaji. Je, sasa kama mwanaume huyu alilewa, alifanyaje kazi? Kuna kazi kubwa sana ambayo kiutaalamu naomba uweze kunipa majibu hapo kwamba je, ni kweli mwanaume akilewa anaweza kufanya hilo tendo? Sina uzoefu sana, ila naomba uweze kunijuza. Lakini pia kuna maswali mengi sana kweli kweli ambayo yapo kutokana na muda ambao umetumika hadi mtoto kujifungua na alikuwa ni jirani yake, haijafahamika inakuwaje kuwaje hii. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na upendo ambao walikuwa wanapeana na kuchukuliana na jinsi yule mtoto ambavyo alikuwa anampenda Baba Karobo, basi huenda kuna kitu tunachosema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Lakini yote kwa yote, hii inakwenda kumpa wakati mgumu sana Mdoli, ambao itabidi aone namna ya kufanya, kwa sababu baada ya hapa, kutokana na kuthibitishwa yote, Mama Juani atataka pia waweze kuwa mke wake, waweze kuishi pamoja, kitu ambacho kitakataliwa sana na huyu ambaye ni Mdoli. Baada ya hapo itakuwa ni vita kubwa sana. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Ni sawa, vipimo vya DNA vinathibitisha kwamba Juani ni mtoto wa Baba Karobo, lakini shida kubwa ambayo Mdoli haifahamu ni kwamba je, baada ya hapa kuwa imethibitishwa kwamba kweli huu ni mtoto wa Baba Karobo, je, vipi kuhusu Mama Juani?
Ataendelea kuishi na Baba Karobo au itakuwaje? Ni kipi ambapo kipo nyuma ya pazia na kwa nini Mama Joani anahakikisha kwamba kwa sasa ndio kweli iweze kufanikiwa? Kama mtoto ameweza kuzaliwa na kamaliza au kutimiza umri alionao Joani ambaye ni zaidi ya takriban miaka kama mitatu kama alivyoeleza, ni wazi kwamba hata kipindi cha ujauzito ni lazima angemwambia Baba Joani au angemwambia huyu ambaye ni Baba Karobo kwamba huu ni ujauzito wako. Kwa nini amekuja kumwambia hivi sasa? Kuna kipi kipo nyuma ya pazia? Hivyo ni vitu ambavyo inabidi huyu ambaye ni mdoli aweze kuvifahamu na kubi aware kabisa na kuvijua kabisa kwamba hapa kuna mchezo ambao upo. Kitu cha msingi ni kwamba nitakufahamisha yote hayo. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi naomba uweze kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama umefurahia juu ya kile ambacho kimeweza kutokea, hasa mtu kama Kisuzio kutofahamu juu ya Baba Karobo alipo, lakini mambo kuwa tofauti kabisa, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Na nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha hii ni sehemu pekee ambao unafahamu kabisa moja kwa moja Bongo Movie Network na kujuza juu ya yale matukio ambayo yanakwenda kutokea, hasa tukiangazia ni lipi na kipi ambacho kinakwenda kutokea, lakini tukizungumzia kuhusiana na yale yaliyojiri hasa katika upande wa vipande mbalimbali. Lakini pia kitu cha kwanza ambacho huwa tunaanza nacho ni kujaribu kupitia matukio kadhaa yaliyojitokeza katika hatua iliyopita, alafu kisha mwisho na kufahamisha yapi yaliyojiri. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja juu ya tukio zima la Baba Joani, ukizungumzia